أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Kauli yenye nguvu ni ipi juu ya hizi alhurufu almuqatta'a? Amesema al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz rahimahullah, wal arjahu fiha annahu la ya'lamu ma'nahu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli yenye nguvu ni kwamba herufi kama hizi hakuna anayejua maana zake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba Allah amekusudia nini kusema kaf ha ya ain sad, au kusema ta sin mim, alif lam mim sad, alif lam mim, ha mim, nun, qaf wal Qur'an al majid. Al-qawl ar-rajih anasema wal arjahu, na yenye nguvu zaidi katika herufi kama hizi, annahu la ya'lamu ma'naha illa Allah, kwamba hakuna ajuaye maana zake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajuzu an yuthbata fi ma'naha, na wala haitofaa kuthibitisha maana yoyote katika maana zake ambazo wamezitaja baadhi ya watu, illa bidalilin wadhihin, isipokuwa kwa dalili itakayokuja kwa uwazi kabisa. Kwamba kuna hadithi labda imesema ukiona herufi kaf ha ya ain sad maana yake ni hivi, mpaka ipatikane dalili wadhih iliyokuwa wazi. Walakinaha, lakini bado tunaitakidi sisi min kwamba hizi aya muqatta'a au hizi hurufu muqatta'a, walakinaha, lakin hizi hurufu muqatta'a min ayati llahi, ni miongoni mwa aya za Allah. Ndio maana hapo ikahesabika hiyo kaf ha ya ain sad ni aya ya ngapi? Ha? Aya ya kwanza imehesabika hiyo, imepewa namba hiyo. Kwa hiyo ni aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema sura hii ina aya 98, ina maana hii ni katika aya zake za mwanzo. Kwa hiyo ni aya miongoni mwa aya za Allah adallati, zenye kujulisha ala anna hadha alquran alazim, juu ya kwamba Qur'ani hii tukufu almu'jiz alazim, ambao ni mu'jiz mkubwa kabisa, alladhi huwa kitabullah, Qur'ani ambayo ni kitabu cha Allah, murakkabun min hadhihi alhuruf, imetengenezewa au imetengenezwa juu ya herufi hizi, allati ja'alaha Allahu fawatiha lisuwari, ambazo hizi aya au hizi herufi Allah amezijalia kuwa ni ufunguzi za sura, liyadulla, ili zijulishe, liyadulla ibada, ili awajulishe waja wake, ala anna al-kalam al-azim, juu ya kwamba maneno haya matukufu, lihadhihi al-huruf, kwa herufi hizi, fihi dalala ala kulli khairi wad-da'wa, ambazo ndani yake kuna dalili juu ya kila khairi, wad-da'wa ila kulli khairi, na kuna ulinganizi kwenye kila khairi, watahadhiri min kulli sharri, ndani yake kuna tahadhari kutokamana na kila shari, wa huwa min hadhihi alhuruf almu'tada, kwamba Qur'ani hii, kitabu hiki kimetokamana na herufi hizi mlizozizoea enyi Makuraish, allati yantiqu biha an-nas, herufi ambazo watu wanazitamka. Allahu takallama bihi subhana, Allah ameitamka hii Qur'an, wa huwa kalamuhu jalla wa ala, na hii Qur'ani ni maneno yake jalla wa ala, la yushabihu kalama ghairihi, maneno yake haya hayafanani na maneno ya yeyote subhanahu wa ta'ala. Wa huwa afdalu kalam, na maneno haya ni bora zaidi ya maneno, wa asdaqu kalam, na maneno haya ni maneno yaliyokuwa na ukweli zaidi kuliko maneno yote.
Kana kwamba anawaambia Makuraish waliopinga hii Qur'an kwamba hii Qur'ani imetokamana na herufi hizi hizi mnazozitamka nyinyi. Mnatamka nyinyi kaf, nyinyi mnatamka ha, nyinyi mnatamka ya, nyinyi mnatamka ain, nyinyi mnatamka sad, na hii Qur'ani maneno yake yametokamana na herufi hizi hizi. Lakini bado Qur'ani ni bora ya maneno kuliko maneno yote. Ikawa Qur'ani ni maneno ya kweli kabisa kuliko maneno yote. Ikawa Qur'ani ni mu'jiz. Allah ameileta Qur'ani kuwa ni mu'jiz. Imekuja kutoa challenge kwa makafiri wa Kikuraish. Naam, kama kweli hii Qur'ani ni vile mnavyosema nyinyi kwamba Muhammad ameitunga, basi hebu leteni na nyinyi mfano wake. Kwa hiyo hii ni maana ya mu'jiz. Qur'ani imeleta mu'jiz, imewashindisha wakashindwa makafiri wa Kikuraish. Hii Qur'ani si inatoka kwa asiye kuwa Allah kama mnavyodai? Ziko aya nyingi wamesema hivyo Makuraish. Waqalu asatirul awwalina ittatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Walisema kwamba hii Qur'ani ni ngano za kale, asatirul awwalin manake ni ngano za kale. Ittatabaha, ameomba Muhammad aandikiwe. Kwa hiyo anaandikiwa asubuhi na jioni. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Kweli kama hii Qur'ani ni ngano za kale, mtu tu kamwandikia Muhammad au kamsomea Muhammad, Muhammad akahifadhi, manake mtu mwingine yeyote anaweza akaleta Qur'ani kama hii ukimtoa Muhammad aliyetungiwa, basi hebu na nyinyi leteni mfano wake. Si maneno yanawezekana kusemwa na kila mtu, basi leteni. Sababu ukisema kuna watu wa fasaha kwenye mashairi, wako washairi wenzao, waweza wakashindanishwa wakawashinda, si ndio? Kwa hiyo kama hii nayo imetungwa na watu, hebu leteni mfano wa Qur'ani. Challenge hiyo wakashindwa. Allah akateremka, kwa maana akashuka chini kwamba haya, leteni mfano wa sura moja, achilia mbali Qur'ani iko juu, mfano wa sura moja, wakashindwa. Leteni mfano wa aya moja tu kwenye Qur'ani, pia wakashindwa. Ni dalili kwamba si maneno ya mtu haya. Haya si maneno ya mtu.